Majira ya asubuhi, majira ya saa 3 tarehe 18, jeshi la polisi lilipata taarifa kutoka kwa wananchi kule kijiji cha Kome, kata ya Bwasi, kwamba kuna ajali ya mtumbwi imetokea katika ziwa Victoria. Hivyo basi mkuu wa polisi wa wilaya ya Musoma pamoja na kikosi maalum kwa kushirikiana na wenzetu wa uokoaji, jeshi la uokoaji, sambamba na viongozi wa kiserikali walifika eneo la Kome na kushuhudia mtumbwi mmoja ambao ulikuwa unaendeshwa na mwanandugu. Mtumbwi huu unatumia engine. Walitoka Kome, walikuwa wanaelekea Busekela kwenye msiba, lakini mtumbwi huo ambao uwezo wake si sawa na namna ulivyopakia, ulikuwa umepakia watu takriban 35, wakati uwezo wa mtumbwi ule ni watu 14. Sasa wakati wanaanza kuondoka, captain wa mtumbwi ule alihisi kwamba mtumbwi umezidiwa. Kwa hiyo walikuwa wamefika takribani mita kama 100 kutoka ufukweni. Akaamua kurudi ufukweni ili kupunguza watu, lakini kugeuza kwake mtumbwi hakufanikiwa, kwani wakati anageuza mtumbwi ule ukapinduka. Kwa hiyo watu wengi walimwagika majini, na hivyo kwa sababu ilikuwa ni karibu mita 100, waliokuwa nchi kavu waliweza kuwahi na kuweza kuwasaidia kuwatoa ziwani. Na hivyo basi katika uokoaji huo mtu mmoja alifariki. Huyu aliyefariki anaitwa Mjinja Malima. Mjinja Malima, miaka 54, kabila Mjita, dini Mpagani, ni mkulima na mkazi wa Urungu, ambaye ni jinsia ya kiume, na huyu ilitokana na nyavu ambayo ilikuwa ndani ya ule mtumbwi wakati inamwagika, bahati mbaya yeye ilimfunika. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana yeye kujitetea pale ndani ya maji, lakini abiria wengine wote waliokolewa, na mpaka ilipofika jana majira ya saa 9 jioni walikuwa wamebaki hospitali walikuwa 9, kwa maana walikuwa na majeruhi 9, walikuwa wanaendelea kupatiwa matibabu na tunaamini watakuwa wamepata ahueni na kutoka. Kwa hiyo aliyefariki ni mmoja, na mpaka sasa hivi jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la uokoaji tunamtafuta captain yule wa ule mtumbwi, kwa sababu alitoweka mara baada ya uokoaji kukamilika.